KISUGU, leo tunaona Simba yuko ugenini dhidi ya ASEC Mimosas. Wana Simba wategemee nini, wanachama na mashabiki?
Wategemee furaha tu. Najua tuko ugenini na tunajua tunakwenda kucheza mechi ngumu. Unajua unapozungumzia klabu bingwa barani Afrika ni mechi ngumu, haiwezi kuwa mechi nyepesi. Lakini cha pili, ukiwa unacheza ugenini inaingiza ugumu zaidi. Lakini sisi kama Simba, wachezaji wa Simba wanajua majukumu yao, wanajua wanakwenda kucheza mechi ya kimaamuzi, wanajua wakienda kucheza mechi ambao wakifaulu wanaweka Simba kwenye standard nzuri kwa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na wakipoteza wanajiweka katikati yake kusonga mbele katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo japokuwa ugumu wa mechi upo, lakini tunakwenda kucheza mechi ya maamuzi.
Robo finali si kitu cha kuwaza kwa Simba. Mara kadhaa ameshaingia robo finali na kwake ni kawaida. Tutegemee kumuona robo finali tena au bado mchezo ni mgumu?
Bila shaka. Unajua siku zote mkiwa katika chombo, anaongoza chombo ndio anatakiwa asikilizwe. Mimi nafikiri swali lako mchezaji wetu Duchu alikuwa ameshalijibu. Wao ndio viongozi ambao sisi tunawaangalia katika picha ya mita 100, si ndio? Wao ndio wanakwenda kupambana. Duchu amesemaje juzi wakati mnamoja yuko airport? Anasema kwamba Simba mwaka huu tunahakikisha tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani. Sasa kama Duchu amesema, mimi napinga nini? Zaidi ya kumsupport kwenye dua na sala ili maombi yake yaweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu, mipango ya Simba iende vizuri na iende sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa hatuitazama ni robo. Robo ni njia tu, lakini target ya Simba na nia ya Simba kucheza nusu fainali na fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Toka mashindano ya Afrika ya rudi, ASEC Mimosas hajacheza mchezo wote. Hauoni kileta wepesi kwenye mchezo huo dhidi ya ASEC Mimosas kwa upande wenu wa Simba?
Ni jambo la kitaalamu sana. Tena ukienda kitaalamu inawezekana sisi katusaidia. Kwa sababu kama ni kweli maneno yako, zaidi ya mwezi mmoja na nusu timu haijafanya mechi hata kirafiki. Maana yake kwamba physical fitness hawezi akawa sawa huyu mtu. Match fitness hawezi akafanyaje? Akapata. Kwa sababu kwenye mpira kuna match fitness na physical fitness. Unaweza ukawa kwenye physical fitness lakini huna match fitness. Kwa hiyo sisi tumecheza mechi nyingi, nafikiri tuko vizuri. Kana kwamba wao kama kweli hawajacheza mechi, mimi naamini kwamba sisi tutakuwa tuko vizuri zaidi kuliko wao.
Tukiangalia maingizo mapya kwa timu zote, ASEC Mimosas maingizo 6 mapya kutoka sehemu mbalimbali na wameboresha timu yao. Lakini Simba pia kuna maingizo ambayo tumeona. Mchezo huu utakuwa na shida au Simba yuko vizuri kuelekea kwenye mchezo huu? Kwa sababu tukiangalia maingizo 6 kwa upande wa ASEC Mimosas yanaathiri. Sankara Karamoko hayupo. Kwa Simba pia mastrika wake wote hawapo. Simba itaenda kushinda mchezo huu kutokana na ubovu labda wa usajili ambao amefanya ASEC Mimosas.
Unajua unapozungumzia ASEC, klabu chache zenye vituo bora vya kulelea vipaji Afrika ni ASEC Mimosas. Unapozungumzia ASEC Mimosas ndio klabu ambayo huwezi kupata klabu 10 bora kwenye bara la Afrika ambazo zinauza wachezaji wengi Ulaya, lazima uzungumzie ASEC Mimosas. Kwa hiyo naamini kwamba wanapoamua kufanya maamuzi ya kwenda kusajili, lazima tuwasajili watu ambao wana quality nzuri kwenye football. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutakuwa wamesajili vizuri, nasi tumesajili vizuri, kila mmoja ameona, na ndio maana leo ikifika saa 4 ya usiku majawabu mazuri yanaenda kupatikana. Nani amechanga karata zake vizuri, nani amefeli katika kuchanga karata.
Simba chini ya kocha Kadena walipata sare dhidi ya ASEC Mimosas. Tutegemee nini kwa Simba ambayo yuko chini ya kocha Benchika?
Mimi nafikiri mwenyewe jana ameshajibu Benchika. Ukija kwenye place yake ameshajibu hilo. Amesema anakwenda kufanya surprise kubwa kwa wana Simba. Kwa hiyo mimi naamini wana Simba tutegemee mazuri tu. Na unapokwenda kuzungumzia Benchika, unakwenda kuzungumzia mwalimu bora wa vilabu katika bara la Afrika. Ni mwalimu ambaye mimi naweza kusema katika lugha nyepesi ndio mwalimu namba 1 kwa ubora katika bara zima la Afrika katika upande wa nini? Wa vilabu. Kwa sababu wale waliomshinda namba 1 kutoka kwenye taifa, namba 2 ametoka kwenye nini? Kwenye taifa. Kwa hiyo ubora wa Benchika leo utachangia Simba kupata matokeo mazuri katika azizi ya nani? Abidjan.
Kuna wachezaji ambao wanakosekana katika kikosi cha Simba akiwemo goalkeeper Ayoub Lakred, Onana anakosekana. Haiathiri chochote kuelekea mchezo huo?
Mimi nafikiri haiathiri Simba, na ndio maana tumesajili wachezaji zaidi ya 25. Maana yake tumejua kuna kumwa na kuna matatizo mengine. Kwa kutokuwepo kwao mimi nafikiri hakiwa siri chochote, ndio? Leo inawezekana goalkeeper namba 1 kwa ubora Tanzania au Tanzania 1 Aishi Manula akikaa blaza unaweza kuwa na hofu. Goalkeeper namba 2 akikaa Ali Salim ndio goalkeeper kijana mwenye rekodi nzuri na CV hali ya juu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliko goalkeeper mwingine yoyote vijana. Akikaa na mashaka naye, alikaa dhidi ya Wydad, timu namba 1 kwa ubora katika bara la Afrika au namba 2 kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo sisi katika sehemu ambapo iko salama katika sehemu ya goalkeeping, lakini pia kwa kukosekana Onana, wako vijana wengine naamini wataenda kufanyaje? Kufanya kazi. Kwa kutokukosekana kwao kwa muda mwingi, mwalimu atakuwa ameshafanya mazoezi katika uwanja nini? Wa mazoezi. Maana yake ameshatrain vizuri. Kwa hiyo naamini kukosekana kwao hakuna mapengo ambayo yataathiri kama Simba.